Bana anazungumza na Mchome Mapovu, huyu ni shabiki wa Simba Sports Club na tunazungumza vile ambavyo anaona hali ya ligi kuu Tanzania bara hivi sasa inavyoenda, lakini pia michezo ambayo imetamatika. Ana maoni mengi sana ya kuongea, lakini pia na maoni yako wewe ambayo unaweza kutuachia kwenye comment hapo chini, ikaa vizuri kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel, J&R Mtitoni Sexy Saloon na KP Auto Color ambao wanahakikisha gari yako inapata rangi bora kabisa. Anauza rangi za jumla na rejareja pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri undani wa habari zao ambazo umeituma nikufikishie. Endelea kuwa nasi hapo, fuatilia exclusive hizi na subscribe YouTube channel yetu. Kocha Pedro Gonçalves hivi sasa kumekuwa ni mijadala mingi kwamba hatoshi pale Young Africans. Katika mechi kubwa ambazo wamecheza wamepata on target moja, watu hawajazoea kwa kitu Mchome. Ila hii kusema kwamba Yanga inaonewa na marefa, Yanga inaonekana kama watengeneza propaganda.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukweli ni kama tishu, haujifichi, unaonekana. Hem, tuache kujificha kwenye propaganda. Turudi kwenye hii mechi ya juzi ya Azam na Yanga, tuangalie refa alichokifanya. Refa Yanga, muundo wake wa uchezaji sasa hivi umebadilika. Yanga anagonga pasi nyuma, alafu anapiga sana penetration pass kwa sababu wana watu wenye uwezo wa kukimbia vizuri. Sasa kinachotokea nini? Ule mfumo wa Yanga ni mgumu kumzuia kwa sababu wanapiga sana mipira ya nyuma ya migongo wa mabeki. Kwa hiyo kinachotengenezwa ni nini? Ni vibendera kutengeneza offside. Umeelewa vizuri? Kwa Yanga anagonga pasi nyuma pa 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 pa, Mwamnyeto akiinua akipiga ile pasi nyuma ya mgongo wa beki, kibendera kanyanyua offside. Uwezo on target unazionaje? Kwa sababu Yanga anasimamisha pale mbele watu watatu au wanne wenye uwezo wa kukimbia. Utamkuta Allan Okello yuko pale mbele, Depo anatembea, Max anatembea, Mudathiri anatembea, Duke anatembea. Kwa hiyo Mwamnyeto akagonga pasi pale nyuma, akacheza Mwamnyeto, akacheza Diala, akacheza Baka, akacheza labda Duke Ogabuya, anacheza Mwamnyeto, anacheza Israeli Mwenda, umeelewa? Anacheza Shabalala. Alafu Mwamnyeto anainua macho, anaidondosha nyuma, Depo amechomoka, offside. Dube amechomoka, offside. Lakini ukiangalia kwenye picha za marejeo sio offside. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hata hiyo target moja Yanga kapambana.
Mchome, kuna shabiki wa Yanga mwenyewe anamkataa kocha hivi sasa na kusikiliza asema Mchome naye kaingia kwenye propaganda kutudanganya. Kinachoonekana hivi sasa kocha ajitoshelezi pale Yanga, hatuna wachezaji wa hiyo mifumo.
Mtu kumkataa kocha ni maoni yake. Unajua tunatofautiana uelewa, Babu Ali. Kwani mimi kocha wa Simba Steve Barker sinamkataa? Hamna watu wanaomkubali?
Wapo wengi.
Sasa mtazamo, na kila mmoja anamkataa kwa sababu zake. Yeye ni shabiki wa Yanga. Umeelewa? Mimi ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yeye ana sababu zake. Apewe nafasi asikilizwe. Ikionekana zina mantiki, Yanga azifanyie kazi. Sio kosa.
Kwa sababu ukiangalia Mchome, hata kipindi cha nyuma tulishawahi kufanya interview, wewe ulishawahi kuzungumza kuhusu Romain Folz. Kuna siku ulimsifia kwa siku akasema uliposema Yanga wenyewe kwa mwishoni kwenda kumkataa kocha. Lakini yule kocha kwenye ligi kuu hakupoteza.
Unajua wewe, nikwambie kitu kimoja. Romain Folz, unaangalia hata na muundo wa timu unavyocheza. Romain Folz kipindi yuko kocha, marefa alikuwa anatenda haki, alafu anashindwa kupata matokeo. Lakini baada ya kuondoka yeye, amekuja Pedro, kama unavyoona. Marefu anafanya yao, vibendera anafanya yao.
Kwanza ile dabi tu Yanga apotoa sare, Romain Folz aliposti.
Sasa ngoja niulize swali moja. Ile dabi kiukweli Yanga hakuwa katika siku nzuri. Na usiamini kuna siku eti kila timu itakupa good day, good game, good day, good day, good game, haiwezekani. Kuna siku timu inacheza vibaya. Lakini sasa tofauti ya Yanga na timu zingine, Yanga akicheza vibaya afungwi. Umeelewa vizuri? Ndio shida.
Watu wasema Yanga imeshuka na inathibitisha kwenye kile ambacho hata makocha anaposti. Mfano Romain Folz aliposti ile siku, hajaposti muda mrefu, aliposti kwamba yeye ina maana alishinda dabi, lakini pia tumeona hata mechi na Azam, Gamondi juzi ameongelea, amesema hajafurahishwa na soka kiujumla, hata performance ya Azam na Yanga, akasema ameona back pass nyingi sana.
Yeah, of course. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi game kuna karata za kuchanga. Dabi huwezi kufungua booster kwa sababu Wachezaji quality zinakaribiana. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Azam, ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga, ni uwekezaji mkubwa hivi vilabu vimefanya. Kwa hata uchezaji wao hautokuwa ule ambao sawa akicheza JKT. Lazima ucheze kwa tahadhari, ushambulie na ujilinde. Kwa sababu Yanga anagombania nini? Yanga anaongoza ligi hadi ule mchezo kwa alama 5.
Mechi inaenda kukaribiwa zile.
Sawa, lakini kuna mazingira yanaandaliwa. Kwa mfano yule kocha angetenda haki, nani refa angetenda haki. Offside, offside, foul, foul. Penalty, penalty. Yanga angekuwa bado anaongoza ligi kwa alama 5.
Wewe unaamini Yanga bado yuko kwenye ubora ule ule?
Yanga yuko bora, sema marefa na hawa wachambuzi na hawa watu ambao wanaandaliwa kutengeneza propaganda ndio wanajaribu kumtoa kwenye reli, lakini
Mara nyingi wewe unaenda kutazama mechi za Yanga, ukienda unarudi una enjoy kama ulivyokuwa ukienjoy kipindi cha nyuma.
na enjoy vizuri tu. Yanga anacheza mpira. Umeelewa? Unaweza kaenda usienjoy lakini ukatoka na malalamiko kwamba Yanga kaonewa. Umeelewa? Sio, unaelewa babu Ali? Sio Yanga kacheza vibaya, Yanga kaonewa.
Kwa sasa malalamiko yanaonekana kama propaganda tu.
Si watu wamekaa kwenye chumba wameandaa story.
Na kinachoongelewa Mchome sasa hivi, watu wanasubiri kwamba hapa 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 siku za karibuni Yanga inakuja kupoteza mechi.
Yanga hapotezi mchezo. Nakwambia kwenye hizi mechi hata wafanyaje Yanga hawezi kupoteza mchezo.
Watu walizungumzia Yanga Gamondi inashinda goli 1-1.
Yanga hawezi kupoteza mchezo kwa sababu Yanga ya Gamondi inashinda goli 1-1, marefa alikuwa analaumiwa.
Kipindi kile si ndio ilikuwa inaonekana Yanga inabebwa.
Sio Yanga kubebwa kipindi kile. Gamondi mwenyewe mifumo ilikuwa inagoma. Lakini msimu huu Yanga mifumo inakubali, marefa wanazuia. Sasa unafanya vibaya mno.
Mfumo wa Pedro umekubali.
Lakini shida marefu wanazingua.
Timu za Tanzania zinashindwa kumzuia Pedro.
Hawawezi, yani yeye kwa sababu ule mfumo ni mgumu.
Pia marefu.
Yaani mfumo anakuvuta unakuja afu anapiga pasi nyuma ya mgongo wako. Wewe unamkabaje mtu kama wewe?
Offside.
Ndio offside sasa marefa wanaanza kufanya kazi. Offside, offside.
Juzi ya Max kweli kwa offside.
Sio ya Maxi. Tunazungumzia ile ya Depu.
Ilikuwa sio offside ya Max.
Ya Maxi ilikuwa sio offside, ile ya Depu sawa offside. Ya Maxi alikuwa ametoka. Anaenda kufunga. Refa akainua. Onside ile.
Ile ilikuwa onside.
Haya, kwa nini aliweka offside?
Makosa ya kibinadamu.
Sawa. Makosa ya kibinadamu kwenye mechi za Yanga utayaona. Kwa sababu muundo anaojenga, muundo anaotengeneza Yanga, marefu wakinyoka hamna klabu inayotoka.
Mmoja kati ya wachambuzi ambao Mchome mimi nadhani utakuwa unawakubali ni Hans Raphael. Alisema ile ni sio offside, lakini penalty akasema ni nyepesi sana, sio penalty. Mchome, nilikusikia ukisema ni penalty kupitia vyombo vingine vya habari.
Ansi kasema ni penalty nyepesi.
Yaani ni nyepesi.
Paulo nyepesi au penalty nyepesi?
Penalty nyepesi sana. Yaani kwamba kutoa, yani wewe mwenyewe una hizi.
Kwa hiyo ina maana penalty ikiwa nyepesi sio penalty. Mtu akichezewa faulo nyepesi kwenye boksi sio penalty. Hiyo ni kanuni ya Hansi. Hansi, wewe ndio umesema ile ni faulo nyepesi. Mimi siamini. Hansi hawezi kuongeza kauli.
Ile upande wa Jemedari akasema ile penalty.
Mwanangu, ile ni penalty. Kwani Hansi mimi namkubali, lakini Hansi ni mchambuzi na Hansi ni binadamu.
Kwa Yanga wamenyimwa alama 3. Nini? Anakosea pia.
Kuna venye anakosea, kuna venye anakubali, ingawa kukosea ni kwa kiasi kidogo sana. Lakini alisema ni penalty nyepesi, si ndio? Penalty nyepesi, ni penalty.
Kuna mashabiki wa Simba wanasema ile ni penalty, ila kwa vile mwizi kaibiwa fresh tu.
Sawa, mchawi akiuawa, akifiwa sijui analia, ndo anavyosema.
Hoja fry.
Mimi kama shabiki wa Simba, kilichonifurahisha ni Yanga kuharibu. Lakini kudhulumiwa kimeniuma. Unajua wazungu wanakuambia what goes around comes around. Kwa hiyo ukimtendea mwenzako ubaya utakurudia tu siku moja, I believe.
Msimu huu mkitukilia Mchome mkawa bingwa, utakuwa una furaha.
Yaani kwa Simba hii ikiwa bingwa mimi nitaumia kwa sababu haina quality.
Utaumia vipi wakati umekosa misimu minne Mchome?
Kwa sababu sisi hamu yetu tushaona ubingwa hatuwezi, si hamu yetu kumfunga Yanga.
Quality yote Mchome, wakina Luemba, wakina nani wakina Anicet Oura.
Hawa wakipigwa back to back mechi mbili tu Simba anadondosha alama. Kwani bodi ya ligi na viongozi wao wanajua mpira, waweke back to back mechi mbili waone.
Back to back na Yanga. Au na nani?
Kwenye ratiba waweke back to back mechi mbili za Simba.
Timu yoyote au
Chukue Simba wampe mechi mbili back to back.
fanya unamchukua Simba unampa Prison, unamchukua unampa Namungo.
Shughuli Namungo si familia. Namungo si kocha Mgunda.
Kwa hiyo tunakubaliana kumbe kuna timu familia. Simba familia yake kina nani?
Namungo Ndio huyo Namungo kocha Mgunda.
Mwingine?
Mwingine familia ya Simba. JKT. Familia.
Yaani timu ambazo zinasumbua Yanga ndo familia.
Ndo familia.
Na Yanga familia yake.
Yanga familia yake ni Yanga wenyewe. Familia ya Yanga ni Yanga wenyewe.
Neno lolote la mwisho Mchome, nini ambacho naambia wadau wa soka bwana, kuna michezo, ligi imechangamka.
Bodi ya ligi watende haki. Waache mambo ya double standard. Watende haki. Kanuni zimewekwa kwa niaba ya mpira wa Tanzania, sio kwa niaba ya timu fulani. Na huyu refa aliyechezesha mechi ya Azam afukuzwe. Afukuzwe.
Mechi kachezesha vizuri, ila labda tukio la mwisho.
Afukuzwe, kafanya kusudi. Na wasipomwadhibu kwa kumfukuza, ina maana watakuwa wamemtuma wao. Mimi ndo cha kumalizia ndo hicho.
Yes, tumezungumza mengi sana na Mchome Mapovu hapo, umesikia kile ambacho amekizungumza. Wewe una maoni gani katika hili? Tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, nguvu nene sana interview hii exclusive tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Mimi ni bonge moja la shahidi ambaye nimefika pale na nimeweza kuenjoy wiki nzima Brand Hotel, ambapo na wewe pia nakuthibitishia utapofika pale utapata burudani, utaweza kufurahia, utakuwa comfortable kabisa unapofika Dodoma. Wanapofika Dodoma wenzako wote wanachagua Brand Hotel, bado wewe nenda pale ukajionea uzuri wao Brand Hotel, kwa sababu wana accommodation nzuri kwa bei nafuu, viwango tofauti tofauti na kwa mahitaji tofauti tofauti. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda chakula kizuri, basi Brand Hotel pale wana vyakula vizuri kabisa, African food, international food, nikimaanisha vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika vinapatikana pale. Wana restaurant nzuri kabisa, sehemu tulivu na nzuri kabisa yenye mandhari nzuri. Wana baa za kisasa pale, baa kubwa kabisa. Wale ambao wanapendelea vinywaji mbalimbali kama cocktail, mocktail ziko pale zinatengenezwa. Lakini pia kama unapenda soft drink, hard drink, vyote vinapatikana pale. Wana swimming pool kubwa. Kama una party yako unataka kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki, fika pale, mazingira mazuri. Una sherehe yako, basi picha safi kabisa utapata pale, kwa sababu location yao ni nzuri kabisa. Kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, Brand Hotel wanakukaribisha sana siku ya leo kwa bei affordable, lakini level kubwa, quality kubwa, internationally tunasema. Brand Hotel wanapatikana kupitia Instagram @brand_hotel. Wanapatikana Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300. Fika leo Brand Hotel ndio fahari ya Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.